Kijana mmoja wa Nondoto alimuua mwenzake ambaye ni ndugu yake katika shambulizi ambalo limesemekana kwamba kijana yule alitaka kumvamia mke, kumbaka mke wa mwenzake. Alipokuwa mwenzake anajaribu kumwokoa mke wake, basi alimkata na sime shingoni na hatimaye yule bwana kupoteza maisha. Kwa hiyo huyu mmoja ambaye ndiye aliyemuua mwenzake aliingia ndani kwa mwenzake majira ya saa 6 usiku na kutaka kulala na mke wa mwenzake. Sasa katika utaratibu wetu wa jamii ya Kimasai, huwezi kumwingilia mke wa mtu wakati mwenyewe yuko ndani. Na hata kama rafiki yako, lakini huwezi kwenda kutembea naye wakati mume wake anajua. Kwa hiyo mume alipokuwa katika kupushani ya kumzuia asimbake mke wake, yule bwana alichomoa sime na kumkata mwenzake shingo, na hatimaye kumsababishia kifo kutokana na kumwagika kwa damu nyingi. Juhudi za wananchi wakiongozwa na viongozi wa kata ile walifanya juhudi zote za kuweza kumsaka na walikwenda kumpata wakati anatoroka na hatimaye kukabidhiwa mkononi mwa sheria. Wivu wa mapenzi pia umeendelea Masaini kutokana na maendeleo. Sasa hivi maendeleo yametokea, vijana wamesoma, wa kike na wa kiume. Kwa hiyo ule utamaduni wa kusema mtu yeyote anaweza kuingia kulala na mke wa mtu si rahisi kutokana na maendeleo ya sasa. Katika historia ya huyu kijana ambaye amesababisha mauaji, mwaka juzi tena mwaka 2019 tulimfikisha mahakamani baada ya kumjeruhi mjana mwingine wa kijiji cha Sokon kwa kumkata sime mguuni. Kwa hiyo alisota magereza miezi 3 na hatimaye baadaye aliachiwa kutokana na ushahidi kutokuwa hafifu. Na hii inasababishwa na umbali wa kwenda kutafuta haki, ambapo kutoka Sokon mpaka Longido ni zaidi ya kilomita 100. Sasa mtu unapomwambia aende Longido akatoa ushahidi, anafikiria huo muda wa kupoteza kwenda kutoa ushahidi, anaona kwamba ni bora achane na hiyo kesi kwa sababu hiyo. Kwa hiyo nataka kuiomba serikali. Tukuiomba serikali kwamba ni vizuri katika tarafa ya Ketumbeine ikasogezwa kituo cha polisi, serikali ikajenga kituo cha polisi kwa ajili ya kusaidia kuzuia matukio makubwa kama hayo.
Katika kitongoji cha Namalasini kilichopo kata ya Nondoto, tarafa ya Kitumbuini, wilaya ya Longido, mkoa wa Arusha, Kiseli Ndaraeni, miaka 38, huyu ni mfugaji na ni mkazi wa kijiji cha Nondoto, alifariki dunia baada ya kukatwa na kitu chenye ncha kali shingoni na mdogo wake aitwaye Merita Ndaraeni, huyu ana miaka 34, pia ni mkazi wa Nondoto. Chanzo cha tukio hilo ni tamaa ya kimapenzi baada ya mtuhumiwa Merita Ndaraeni kutaka kumwingilia kimwili kinguvu mke wa kaka yake na kuzuiwa kufanya jambo hilo na marehemu. Mtuhumiwa anashikiliwa na jeshi la polisi na mara baada ya upelelezi kukamilika, jalada litafikishwa ofisi ya mashtaka kwa hatua za kisheria.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.